Now, UDA parliamentarians in Kiambu County have launched a scathing attack on former Deputy President Rigathi Gachagua, accusing him of misleading Mount Kenya residents and lacking a development track record. The MPs, led by Kabete's Githua Wamacukuru, Alice Ng'ang'a of Thika Town and Gatundu North's Njoroge Kururia, together with County Woman Representative Anne Wamuratha, said Gachagua had failed to deliver tangible projects while in office, adding that the former DP had lost touch with the people on the ground due to his failure to champion meaningful development. The MPs also dismissed former Interior Cabinet Secretary Fred Matiang'i as unfit for the presidency, describing him as a political novice who has never contested any elective seat. The remarks were made during a UDA delegates meeting held in Gatundu North, Kiambu County.
Hapa kwenyu alipokuwa deputy president na hiyo madaraka yote, kuna barabara aliyowatengenezea? Kama iko muinue mkono, napatiana 10,000. Haya, niulize, barabara inaweza kuwa bei kali sana, na kama deputy president pengine ashindwe. Niulize, kuna shule aliwatengenezea hapa? Kunayo? Angalia track record ya William Samoei Ruto, uone maendeleo ambayo ameleta katika nchi yetu. Yeye alianza akiwa mbunge, ameenda akipanda, akakuwa minister, akakuwa deputy president, akakuwa hata president wa nchi hii. Sidhani kwa hao wote ambao wanasimama ati kiti cha president. Hebu enda ukitoa moja moja uniambie.
Moving forward.